Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimkabidhi zawadi ya picha Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC ambaye pia ni askofu wa Jimbo Katoliki Lindi, Mhashamu Wolfgang Pisa, wakati alipowasilisha salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia kuchaguliwa kwake kuwa rais wa baraza hilo kwenye makazi ya Askofu Mtanda mkoani Lindi Julai 3, 2024. MwAnA kwetu nyumbani kwake ameutembelea ukurasa wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC wa mitandao ya kijamii na akakutana na picha hiyo ya Julai 3, 2024 kama nilivyodokeza karibu mwaka mmoja uliopita. MwAnA kwetu akaupitia ukurasa huu na kisha kuona waraka wa TEC wa Juni 19, 2025 wenye kichwa maboresho ya liturujia nchini mwetu. MwAnA kwetu akausoma huu waraka mara mbili mbili, kisha akausoma mara ya tatu, alafu akairudia tena tena na tena aya hii. Hatutokuwa na hotuba za kupongezana isipokuwa mwadhimishaji atatambua kwa kifupi uwepo wa wageni wa kidini, serikali, kiimani na waalikwa wote bila ya kuwapa nafasi ya kuongea, kutoa hotuba wala kusalimiana. MwAnA kwetu akiwa anasoma aya hii, kicheko kikamtokea, akakumbuka mwaka wa 2007 akiwa anasoma Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa. Wakati huo MwAnA kwetu akiwa makamu wa rais wa serikali ya wanachuo hiki. Siku chache wanachuo walikuwa na malalamiko mengi na migomo ya chini kwa chini. Mikopo imechelewa, hivyo serikali ya wanachuo ilikuwa inalifanyia kazi jambo hili, na hata rais wa wanachuo hao wakati huo ambaye anaitwa Antipas Zeno Mgungusi, ambaye ni mbunge wa Malinyi Morogoro kwa mwaka wa 2020 2025, alikuwa amekwenda bodi ya mikopo Dar es Salaam kulitatua hilo. MwAnA kwetu akawa na jukumu la kupita katika madhehebu ya dini kuwaomba, jamani, msigome, tupo katika chuo cha dini, kwanza tufanye mazungumzo, tukishindwa katika mazungumzo na mimi mwenyewe nitawaongoza katika mgomo huo. Kwa hiyo baada ya kupitia katika madhehebu ya dini, hali hiyo ikatulia kidogo, na baadaye serikali ikatoa mkopo na kero hiyo kuishia hapo.
Tulio ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha. Tulio ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha. Tulio ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha. Tulio ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha.
Tuna raha, tulio ndani ya Yesu, tuna raha, tuna raha, mama. Tuna raha, tuna raha, tulio ndani ya Yesu, tuna raha, tuna raha. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, njeva. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, eh. Tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tukwinoma.
Kumbuka Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa ni mali ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Kwa hiyo kulikuwa kuna ibada kubwa sana ya Walutheri, ibada moja kubwa sana ya Walutheri, na baadaye inakuja ibada ya misa ya Wakatoliki ambapo hawakuwa na waamini wengi. Na huku wana vijiji kando ya eneo hilo wanaingia kusali na wanachuo hii ibada ya Katoliki, kwa sababu jirani na kile chuo palikuwa hakuna kanisa Katoliki zaidi ya lile la Kihesa wakati huo. Kwa desturi MwAnA kWeTu nilikuwa nasali kigango cha Mtwivila, ambapo wakati huo walikuwa ndo wanajenga kanisa lao kubwa lile. Lakini mara nyingi nilikuwa nasali jimboni Kihesa, maana hawa walikuwa na misa nyingi. Siku moja nimetoka nyumbani na nilipokuwa nakaa Mtwivila nikasema nikasali chuoni na wenzangu na ibada ya misa ya Wakatoliki ambayo ilikuwa saa 3 siku hiyo. Kwa nikaingia kanisani nikasali vizuri. Wakati wa kukomunika viongozi wa Wakatoliki wakaniona. Na walipofika wakati wa matangazo, katibu wa Wakatoliki akasema pia, leo tunaye kaka yetu Adeladius Makwega ambaye ni makamu wa rais wa serikali ya wanachuo. Hapa wanachuo wa Katoliki waamini wanageuka nyuma kusubiri MwAnA kWeTu akatoe neno pale mbele kwenye marufaa. Kwa nikiwa katika kiti nilichokaa nikasimama na kuomba samani, jamani, naombeni niongelee hapa hapa, wala nisiongelee katika marufaa wala katika altare. Waamini wanasikiliza, MwAnA kWeTu ana nini? Mbona mara zote anakuja mbele kutoa neno, kusema kilichomleta? Nikasema jamani, samanini sana, leo nimekuja kanisani kama mlei tu, sijakuja kama kiongozi, sina chochote cha kusema. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Waamini wakajibu milele amina, na yeye MwAnA kWeTu kuketi. Na tamati baba Padri Ulungi alikuwa anasalisha misa hiyo alimalizia misa kwa kutoa baraka. Baada ya ibada ya misa hii kuisha, waliohudhuria misa hii wakawa wanamtania MwAnA kWeTu kwa maneno yake mwenyewe ibadani wakisema, jamani naombeni niongelee hapa hapa, leo nimekuja kama mlei, jamani leo nimekuja kama mlei, samanini sana. Kweli baada ya utani huu wanachuo wakaenda bwenini, na aliyekwenda bwenini alienda, na aliyekwenda kijijini ambaye alikuwa MwAnA kWeTu alikwenda kijijini.
Tuli mugati mwa Yesu. Tuli mugati mwa Yesu. Na yuveve wingile. Na yuveve wingile. Winome.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika Kanisa Katoliki limeshatoa mwongozo wake, ambapo wababa wameketi na kuliamua hilo hivi sasa. Kitabu kimefungwa. Katika kisa hiki kumbuka namna MwAnA kWeTu alivyokuwa akizunguka katika nyumba za ibada na misa chuoni katika madhehebu mbalimbali kuwaomba na kuwasihi wanachuo wenzake wasigome, na kwa kuwa alikuwa akiongea mbele ya madhabahu ya Bwana hakupata upinzani. Somo lilieleweka vizuri sana, hapakuwepo na mtu yoyote aliyeweza kumzomea wala kusema nini. Na mwishoni padri au mchungaji Alisisitiza hilo kwa kupigia msumari, na mwisho mambo yalikuwa mazuri, wanachuo wakawa na subira mpaka mkopo ulipokuja. Huo ulikuwa ni mchango mkubwa wa dini katika hali ngumu, kama alivyojifunza MwAnA kWeTu akiwa kijana mdogo kabisa chuo kikuu. Ndiyo kusema kwa sasa manufaa haya kwa wale wanaonufaika kama MwAnA kWeTu wakati huu kwa kanisa Katoliki. Bila shaka MwAnA kWeTu anasema ndio basi tena, ndio basi tena, ndio kwa heri tena. Ndiyo maana leo hii Kardinali Luis Antonio Tagle, mkuu wa Propaganda Fide ya kanisa Katoliki inayojihusisha na uinjilishaji wa watu ulimwenguni, amegusia hili.
We continue our quick look at the legacy of Pope Leo XIII.
Hapa Kardinali Luis Antonio Tagle anasema tuendelee na mtazamo wetu wa waraka wa urithi wa Baba Mtakatifu Leo wa 13.
In the last two installments, we dwelt on the encyclical Rerum Novarum, which taught us to recognize the dignity of the working class in the face of capitalist agendas.
Katika vipindi viwili tofauti vilivyopita tuliangazia waraka wa Rerum Novarum ambapo ulitufundisha kutambua hadhi ya tabaka la wafanyakazi mbele ya ajenda za kibepari.
We also noted his emphasis on dialogue, where faith and reason were to complement each other, and where the church and the states cooperate with each other for the common good.
Pia tulibainisha msisitizo wake juu ya mazungumzo baina ya dini na hoja kwa pamoja zinapaswa kukamilishana, na ambapo kanisa na serikali lazima kwa pamoja tukamilishe mfululizo huu kwa ushirikiano mzuri.
Today, as we conclude this series, let us remember Pope Leo XIII's devotion to the Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, which earned him the name the Rosary Pope.
Ibada ya Baba Mtakatifu Leo wa 13 kwa Rozari Takatifu ya Bikira Maria aliyebarikiwa ilisababishwa apewe jina la Baba Mtakatifu wa Rozari.
We continue our quick look at the legacy of Pope Leo XIII. In the last two installments, we dwelt on the encyclical Rerum Novarum, which taught us to recognize the dignity of the working class in the face of capitalist agendas. We also noted his emphasis on dialogue, where faith and reason were to complement each other, and where the church and the states cooperate with each other for the common good. Today, as we conclude this series, let us remember Pope Leo XIII's devotion to the Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, which earned him the name the Rosary Pope.
Kwa hiyo msikilizaji wangu, ukiona mambo tofauti, ujue ni hatari, ujue ni hatari. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu leo nimekuja kama mlei. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia Jumapili njema.